Dozen Selection.
Get to know time yake ndo hapa, mimi ni Mchizi Kichizi, I hope uko poa. Leo nakuletea story ya mkongwe muziki wa Bongo Flava Q Chillah, Q Chief amemtuhumu mwimbaji Harmonize kuwa ana ukabila na ndio chanzo cha Country Wizzy kuondoka kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Hivi karibuni ameweza kufanya interview kwenye kipindi cha Interval kinachoruka kupitia TVE. Chillah alioji ni sababu ipi ilimfanya Harmonize asiende na Country Wizzy kwenye ziara yake nchini Marekani, akaenda na Ibra. Hili ni swali ambalo yeye alikuwa na hoji sana, ili kuwa vipi wakati Country Wizzy alikuwa ana deserve kwenda nchini Marekani, lakini mwisho wa siku akaenda Ibra, na ndio maana nasema kwamba Harmonize ana ukabila na ndio chanzo cha Country Wizzy kuondoka, au sio bana? Amezungumza vitu vingi sana. Harmonize ana ukabila, lakini Diamond hana huo ukabila, pamoja na Kiba pia hana huo ukabila. Kwa hiyo amemwomba Harmonize aweze kutoa huo ukabila. Sote ni hapa, mtazame Chillah akizungumza maneno haya ambayo anamwomba Harmonize aweze kuacha ukabila, na akizungumza sababu ambayo inawezekana kwamba Country Wizzy kuondoka KONDEGANG ilikuwa ni kwamba ziara ya Marekani ya Harmonize akwenda Country Wizzy. Ameioji sana hiyo, kwa nini alienda Ibra?
Others wazee. So namheshimu Amo, lakini sioni kwamba alinipa ile gari kwa sababu eti kwamba ilikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu. That's a small car for Q Chief. Q Chief is a big man for that car.
True.
But I appreciate a present is a present. But katika misingi tu ya kawaida, wale ni followers wangu tu ambao tumefanya kwenye zile ngoma tatu. Na ndio maana nilivyoondoka mimi sikuwa signed, lakini COUNTRY BOY alikuwa signed, lakini alishindwa kukaa na kuvumilia. Ana ukabila kidogo ambao sio mzuri, ambao Diamond hana huo ukabila, Kiba hana huo ukabila, inabidi utoe. Ni kweli you are there kuokoa KONDEGANG, Mtwara na Chingwe na Ng'olo pano pano, but in real sense you have to keep people with education apart from many years, employ new people with fresh new mind. There are very young kids here who are talented ambao wanaweza compete na Diamond, but they can shape you. Wewe unadhani ile tour COUNTRY BOY alitakiwa kukosa ya Marekani? Angalia mkono wangu. I'm asking you, Ibra na ule nani deserve?
You deserve.
Who was there longer?
I don't know.
Ngoma ngapi zimeiti za? So no one can tell you ndani ya moyo wake kwamba alikuwa na accept nini. You meet new people, new connection. It's all about reality, being real. These motherfuckers fail every day. They fail.
Lakini walitoa sababu kwamba passport yake ndo imechelewa kutoka kwenye process, ndo maana alishindwa kwenda Marekani. Hiyo ndo sababu ambayo ilikuwa.
There was preparation before the passport stuff and everything, bro. Mr. Interpol, don't go there. Pasua mwamba. If you are a man, pasua mwamba.
Mimi naamini nimeweza kuenjoy vizuri kabisa. Ni cheki Instagram kama Mchizi Kichizi. Endelea kubaki na sisi Dozen Selection.